Wakenya wanaoishi katika maeneo yaliyo kwenye hatari ya mafuriko humu nchini wametakiwa kuondoka katika muda wa chini ya saa 48. Mkutano wa baraza la mawaziri aidha umetangaza kwamba wakazi walio kwenye mitaa iliyo chini ya mita 30 kutoka mto Nairobi ikiwemo Mathare pia waondoke, la sivyo wafurushwe. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa kamili.
Ripoti maalum kutoka idara ya utabiri wa hali ya anga imewasilishwa mbele ya baraza la mawaziri leo. Ripoti hiyo ikiashiria kuwa mvua inayoshuhudiwa nchini itaendelea na kusababisha mafuriko. Kufuatia hayo, baraza la mawaziri limeamuru Wakenya wote wanaoishi katika maeneo hatari kuondoka katika chini ya muda wa saa 48.
Vile mambo yanavyoendelea, tutazidi na kuwa na mvua na mafuriko yatazidi. Masaa 48 kutokea kesho, kila mtu awe ametoka katika hiyo sehemu.
Maeneo hayo yanajumuisha yale yaliyoko karibu na mito na mabwawa. Aidha, wakazi wa mitaa iliyoko chini ya mita 30 kutoka mto Nairobi ikiwemo Mathare pia wametakiwa kuondoka katika chini ya siku 2 zijazo, la sivyo wafurushwe. Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya anga, maeneo yaliyoko kwenye hatari ya kushuhudia maporomoko ya ardhi ni Pokot Magharibi, Kericho, Elgeyo Marakwet, Mlima Elgon. Maeneo ambayo yanaweza kushuhudia mafuriko ni Nyakach, Nyando, Sondu, Gilgil, Narok, Voi, Mwatate, Tana River, Garissa na Lodwar. Maeneo yaliyoko hatarini kushuhudia mafuriko ya ghafla ni pamoja na kaskazini mwa Kenya, Nairobi, Mombasa, Nakuru na Naivasha. Wakati huo huo, wakazi wa Garissa na Tana River ambao wako karibu na mto Tana pia wametakiwa kuondoka baada ya mabwawa ya Masinga na Kiambere kufurika. Seth Olale, Runinga ya Citizen.